Ya juu iko katika katiba yetu. Hii ni katiba mpya. Katiba mpya inasema ya kwamba there are two distinct levels of government, the national government and the county governments. The two are distinct but must cooperate and work together. Hiyo iko ndani ya katiba. Ni sababu gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu, sio ati yeye sasa amedefect, ameenda kwa serikali hiyo. Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says, "I'm going to work with the national government," does not mean that governor is defecting to Jubilee, I mean to UDA or to Kenya Kwisha. The governor had to work with the national government. Kwa nini? Katiba imepatia serikali ya juu jukumu ya kutoza ushuru na kuchanga pesa ambayo inaenda kwenye hazina ya serikali. Pesa ikishaingia ndani ya hazina hiyo, kuna taratibu ya kutoa hiyo pesa. Hiyo inafanywa na bunge. Bunge ndio inatoa pesa na kupatia serikali kuu na vilevile serikali ya county, na formula iko ndani ya katiba. Sio ati mtu anakuja ati rais Sasa kuna jukumu zingine ambazo zimegatuliwa, ni jukumu ya serikali ya county. Kwa mfano, upande matibabu, mingi ya uzito iko katika serikali ya county. Kwa upande elimu, mingi iko katika serikali ya juu. Kwa upande ya kilimo, serikali ya county. Kwa upande ya mazingira, serikali ya county. Pande ya maji, namna hiyo na kadhalika. Lakini mpaka wakati huu serikali ya juu imekuwa imekataa kuleta pesa chini hapa kwa serikali ya county. So tunataka tuhakikishe kwamba pesa imekuja hapa chini ili serikali ya county iwe na pesa ya kutosha ya kutoa huduma kwa wananchi kwa jumla. Sasa hiyo itafanyika. Kwa hiyo mkiona Abdulswamad ameenda katika Statehouse, anaenda kwa sababu amepewa kibali na chama chake kufanya hivyo. Wale jamaa wakiona yeye kule, anasema, "Huyu jamaa anakuja kwetu, karibu sasa yeye anakuwa mmoja yetu." Hapana, hajakuwa mmoja yao. Na waandishi wa habari waelewe hii vizuri. Gavana kwenda kwa mkutano ya rais sio ya kwamba amedefect, amekwenda kwa upande ya Kenya Kwisha.